Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16.
Ndiyo.
Furahini siku zote.
Rudia tena.
Furahini siku zote.
Hebu mwambie mwenzako tena.
Furaha.
Yesu, neno hili liwe la baraka kwako na Yesu akutendee mema. Amen.
Amen.
Chukua nafasi yako kaa. Andika kichwa cha somo kinachosema furahini siku zote. Sema natakiwa kufurahi siku zote.
Inatakiwa kufurahi siku zote.
Angalia maisha ya mwanadamu yalivyo.
Amen.
Maisha ya mwanadamu yana misukosuko, yana majaribu, kuna mapito mbalimbali, kuna maumivu kwenye maisha, kuna kujeruhiwa.
Ndio. Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mambo ambayo ni changamoto kwenye maisha yako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna mwanadamu, hata yule unayemwona tajiri wa matajiri, hata yule unayemwona bilionea wa mabilionea, ana mahitaji.
Ndio. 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 Amen.
Kuna vitu ni changamoto kwake.
Kabisa.
Huwezi kumaliza changamoto zote duniani ukiwa unaishi duniani.
Ndio.
Mtu aliyemaliza changamoto ni marehemu.
Amen. Kabisa.
Marehemu kamaliza changamoto zote.
Ndio.
Mtu aliyekufa hana changamoto tena.
Kweli.
Hata mtu angekuwa bilionea, hata kama mtu angekuwa amejenga nyumba, ana gari, ana maduka,
Ndio. Ndio. Ndio.
amezaa watoto mapacha mapacha,
Ndio.
ana mume mzuri, ana mke mzuri, sio mwisho wa changamoto.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndipo utajua umuhimu wa neno hili ya kwamba furahini siku zote.
Ndio. Zote.
Mwambie mwenzako furahi siku zote.
Furahi siku zote.
Mwambie tena furahi siku zote.
Furahi siku zote.
Jumapili, Alhamisi, Jumanne, Jumatano, Ijumaa,
Furahi. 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 Furahi.
Jumatatu, siku siku.
Furahi. Zote. Zote.
Kwa nini ufurahi siku zote?
Ndio.
Hiyo ni silaha ya kumshinda adui.
Amen.
Ungemchapia Yesu makofi kama tuko pamoja.
Amen.
Unapofurahi siku zote, huo ni ushindi.
Ndio. Amen.
Huo ni ushindi.
Amen.
Hiyo ni baraka.
Amen.
Hayo ni mema.
Ndio.
Hayo ni mafanikio.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema wale walionyimwa furaha
Ndio.
watapokea baraka ya mafanikio. Mafanikio yanaletwa na furaha.
Ndio. Amen.
Mambo mazuri hayako kwenye huzuni.
Hapana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Katika maisha yako unayoishi hapa duniani, beba silaha hii.
Ndio. Amen.
Sema hii ni silaha.
Hii ni silaha.
Kufurahi siku zote ni silaha.
Furahi siku zote ni silaha.
Biblia inasema ole wake aletae makwazo.
Ndio. Makwazo.
Haijasema ole wake aliyekwazwa. Sio kama mmenielewa. Neno halijasema ole wake aliyekwazwa. Neno limesema ole wake aletae makwazo.
Amen.
Maanake yule aliyekwazwa anatakiwa kufurahi. Haujasema amina kubwa.
Amen.
Haujasema amina kubwa.
Amen.
Hujasema amina kubwa.
Amen.
Furaha ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 1 mstari wa 6. Haijalishi ni kwa kiwango gani umepitia nini, jifunze kutembea na furaha.
Amen.
Hata kama umepita katika dhiki, jifunze kutembea na furaha, kwa sababu ile furaha Itaondoa ile dhiki.
Amen.
Ile furaha itaondoa ule uchungu.
Ndiyo.
Ile furaha itaondoa maumivu.
Amen.
Nisomee pale.
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana Yesu.
Ukawa mfuasi wa kuhani askofu mkuu Elisante Kifaru wa Yesu.
Ndiyo. Amen.
Lakini pia ukawa mfuasi wa Bwana Yesu.
Ndiyo.
Endelea.
Mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi.
Ulipokea injili katika dhiki mbalimbali.
Ndiyo.
Haijalishi ulipokea katika dhiki ya namna gani.
Amen.
Maana yake ni nini? Kuna watu wamemjua Yesu baada ya kuwa wagonjwa wakakutana na ukombozi wa Yesu.
Kweli kabisa.
Kuna watu walifungwa na nguvu za giza wakakimbilia kwenye maombi wakapokea neno la ufungulivu, wakatoka katika ile dhiki.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Endelea pale, eh?
Pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu.
Pamoja na furaha ya Roho
Mtakatifu.
Furaha ya Roho Mtakatifu inaanzia ndani.
Ndiyo. Amen.
Haitengenezwi na mazingira.
Hapana.
Haitengenezwi na chips mayai.
Ndiyo.
Furaha ya Roho Mtakatifu inakaa ndani ya mtu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mtu aliyemjua Yesu lazima akae katika maisha ya furaha.
Amina.
Lengo la adui, lengo la shetani ni kukunyima furaha.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli.
Ukishajua mbinu yake, wewe unarudisha furaha yako.
Amen. Amen.
Sema narudisha furaha yangu.
Narudisha furaha yangu.
Sema najaza furaha yangu.
Najaza furaha yangu.
Ndani yangu furaha ijae.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Furaha yangu inajaa.
Furaha yangu imejaa.
Furaha yangu inajaa.
Furaha yangu imejaa.
Furaha yangu inajaa.
Furaha yangu imejaa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie tena mwenzako, furahi, furahi siku zote.
Furahi siku zote.
Hata sisi makuhani wa Yesu,
Ndio. Amen.
napokuongoza kiroho, neno linasema nifanye kazi hii kwa furaha.
Ndio.
Sitakiwi kufanya kwa huzuni.
Amen.
Lazima nifanye huduma kwa furaha.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Hebu nisomee Waebrania 13:17.
Amen.
Waebrania 13:17 nisomee pale.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea.
Na kuwanyenyekea.
Amen.
Kumnyenyekea nani? Yesu hapo.
Anayeniongoza
Turudie hapo. Anamnyenyekea nani? Kuna watu wanasema mimi siwezi kunyenyekea mwanadamu. Yeye anyenyekei nani?
mwanadamu.
Anamnyenyekea tu Yesu. Sasa Yesu unamnyenyekeaje? Kupitia yule ambaye Yesu amemweka mbele ya maisha yake.
Amen.
Watiini. Yaani kuwatii sio hiari, ni lazima.
Hapana. Ndio.
Kumtii kiongozi wako wa kiroho ni lazima.
Amen.
Lakini sio kutii tu, anasema nyenyekea.
Hapana. Kweli.
Nyenyekea.
Amen.
Endelea pale, eh?
Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Wengine kama ni mzazi anakesha na wewe kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya elimu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Anakesha kwa ajili ya wewe, akununulie kiwanja, akujengee nyumba, akufanyie hichi, akupe mtaji.
Ndio.
Lakini yuko anayekesha kwa ajili ya roho. Yaani roho ni zaidi ya kila kitu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hayo maisha ya mwili ulionayo ni kwa sababu ipo roho.
Ndio. Kweli.
Sasa Yesu akakupa baba wa kiroho.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapa. Sio kama kuna mtu anaelewa hapa.
Naelewa. Naelewa Bwana.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema furaha yangu itawale.
Furaha yangu itawale.
Sema furaha yangu itawale katika maisha yangu.
Furaha yangu itawale katika maisha.
Furaha yangu itawale, iongezeke kwa jina la Yesu.
Furaha yangu itawale, iongezeke kwa jina La Yesu.
Hakuna ondolea, hakuna atakayeniondolea furaha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna niondolea. Hakuna atakayeniondolea furaha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uifurahie kazi ya mikono yako.
Amen.
Yaani kabla hujapata mafanikio, furahia kile unachokifanya kwanza.
Kweli kweli.
Ninarudia.
Ndio.
Unafanya biashara, unauza mitumba, unauza viatu, unafanya kazi ya saluni, ifurahie kwanza.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Wewe unataka wateja wafurahie biashara yako, wewe mwenyewe umeinunia. Ndio wale ambao ukifika dukani unamuuliza hiyo inauzwaje? Kwani uone imeandikwaje? Jamani, sasa ni ugomvi. Mimi nilikuwa nauliza inauzwaje? Anasema tumebandika hapo bei, uone bei? Mjibu. Mwambie ni bei ni kiasi fulani.
Ndio.
Kwani kinakukosti nini?
Hakuna.
Kinakugharimu nini kumjibu mteja vizuri?
Hakuna.
Furahia biashara yako.
Ndio.
Halo?
Amen.
Kuna kitu nimekigundua.
Ndio.
Hata Yesu alikisema hichi kitu.
Amen.
Alisema wana wa ulimwengu wana busara kuliko wana wa nuru. Nimekuona matangazo ya bia sio mchezo.
Kweli.
Yanapromotiwa. Hata yale magari ya tangazo yanakuwa makubwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na wanaweka na ofa. Wanaweka na wahudumu wao. Wanawavisha na sare.
Ndio.
Halo?
Amen.
Lakini mtu aliyeokoka atengenezi mazingira ya kufurahia kile anachokifanya, kile anachotengeneza.
Kweli. Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Wewe unauza maandazi, watu wakikuangalia nguo yenyewe ina masizi ya mkaa, alafu umebeba maandazi unauza mkononi, maandazi maandazi, watu wanacheki tu. Sasa nguo yenyewe ina masizi inakuwaje? Na haya maandazi yatakuwa na masizi tu. Unaona? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Labda unachoma mahindi.
Ndio.
Halo? Mahindi ni yale yale. Ndio maana kuna mwingine mwindi huo huo anauza 1000, mwingine mwindi huo anauza 200.
Ndio.
Inategemeana.
Kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona mtu amenuna ujue yanamhusu labda. Lakini kama hayamuhusu atashangilia kwa jina la Yesu.
Kabisa. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hey, kuna wale mama wanaenda kwenye biashara na watoto wao. Mtoto mdogo labda anayenyonya. Halo, anauza kitu hapo.
Ndio.
Mtoto anajisaidia, anafungua fungua nepi hapo hapo na mainzi hapo. Alafu mteja anakuja, hiyo shilingi ngapi? Niambie 200. Umepunguza na bei. Mteja anaondoka. Unasema bwana, imepunguza bei, anunui. Shida sio umepunguza bei.
Ndio.
Ameona mazingira hayafai.
Kabisa.
Ana uinzi akitoka hapa anagusa hapo. Na una time kwa sababu unajua ni mtoto tu, ni mtoto wako, lazima umvue, umsafishe na hivyo. Tumia hekima.
Amen.
Chukua mtoto wako kamsafishie mbali na biashara. Sio umekaa hapo hapo unabadilisha nepi na mavi na nini na biashara unauza hapo.
Kabisa.
Unakosa busara.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Alafu wateja wanakuwa wafurahii biashara yako.
Kabisa.
Ndio maana mafanikio ya kwanza ya mwanadamu ni hekima.
Amen. Kweli.
Katika mambo yote Yesu asikunyime hekima.
Amen.
Katika mambo yote upate hekima.
Ninapokea hekima.
Sema amen.
Amen.
Uwe na maisha ya furaha siku zote.
Amina.
Furahia kazi ya mikono yako.
Ndio.
Furahia kazi ya mikono yako.
Amen.
Ukiichukia, Biblia inasema ujionyeshe kuwa umekubaliwa.
Ndio.
Onyesha kwamba furaha inakaa ndani yako.
Amen.
Na huo ni ushindi kwako. Na hiyo ni baraka kwako.
Ninapokea ushindi. Amen.
Mwisho kabisa Yesu akasema Ombeni kwa jina langu ili furaha yenu itimizwe. Omba kwa jina la Yesu, furaha yako itimizwe.
Amen.
Unataka Yesu akutendee nini kwenye maisha yako?
Ndiyo.
Omba kwa jina la Yesu, furaha yako itatimia. Kitu gani unataka kitokee kwenye maisha yako? Omba kwa jina la Yesu, furaha yako itatimia.
Amina.
Simama juu, sema furaha yangu inatimia.
Furaha yangu inatimia.
Sema furaha yangu inatimia.
Furaha yangu inatimia.
Sema furaha yangu inatimia.
Furaha yangu inatimia.
Ninaomba kwa jina la Yesu, furaha yangu inatimia.
Naomba kwa jina la Yesu. Furaha yangu inatimia.
Haijalishi hitaji ulio nalo, haijalishi unataka Yesu akutendee nini, omba kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Omba. Halijatokea, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Limetokea, endelea kuomba kwa jina la Yesu.